Wapendwa directors, na kama nilivyoeleza mikakati yetu kuhusiana na kampuni yetu, lengo letu kubwa ni kuweza kuifikisha hii kampuni iweze kufika mbali zaidi, na kila mmoja wetu ambaye anafanya kazi katika hii kampuni aweze kuwa na uhakika zaidi kuliko uhakika ambao tuko nao wa kuongezeka zaidi katika mshahara, kwa sababu pia majukumu yanaongezeka, familia zinakuwa, hilo tunalielewa. Kwa hiyo ndio maana tumewaita hapa director wote wa hii kampuni ili tuweze kuja kujadiliana katika hili. Na pia kuna changamoto ukipitia katika hizo taarifa ambazo tumetoa, tumeleta changamoto mbalimbali ambazo zitatuwezesha sisi kutoka hapa ambapo tulipo ili kuweza kufika hapo ambapo tunapotakiwa kwenda. Nyinyi kama wakurugenzi wakuu na watu ambao mnaisapoti kampuni yetu, pia ni vema kama kutakuwa kuna pendekezo lolote, sio mbaya likaweza kuwakilishwa kwa upande wetu.
Bosi, nakuelewa, lakini pia inabidi tupate kitu ambacho kitatufanya sisi kama wafanyakazi tuweze kufanya ama kupata motisha kuweza kufanya kazi. Bonus. Bonus zilizopo ni bonus ndogo ndogo. Tunafanya kazi kubwa, tunafanya kazi wakati mwingine kwa muda mrefu, na wakati mwingine tunaziacha familia zetu kwa muda mrefu bila kufanya chochote. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa upande wetu. Bosi, mimi nilikuwa naomba muangalie swala hili. Sisi kama wafanyakazi tunahitajika tuweze kupata hata pesa ikawa inaongezeka zaidi katika yale mapato yetu. Kama ulivyosema, tuna familia, tuna watu wanatutegemea. Kwa hiyo kwa mshahara tunaopata, sisemi kwamba ni kidogo, lakini pia ukiongezeka unaweza ukatufikisha sehemu fulani. Kampuni kwa sasa imekuwa, sioni kwa nini tusiweze kupata hicho ambacho tunahitajika kupata, bosi wangu.
Swala la bonus kiukweli litakuwa na litafanikiwa iwapo mimi na wewe na wengine tukiunganisha nguvu na kuweza kufikia malengo yetu. Sikiliza nikwambie Nana, hakuna kitu ambacho kinafanyika kwa usiku mmoja. Wewe mwenyewe umekuwa katika hii kampuni kwa muda mrefu. Ni lazima tufanye juhudi, ni lazima tufanye kazi, ni lazima tukubali kuumia ili tuweze kufika sehemu fulani. Kama tulivyopambana tukawapatia kila mmoja bima ya afya, ndivyo tutakavyopambana tuweze kupata hizo bonus, mishahara minono na vitu vingine. Lakini uzembe kazini, kutokufanya kazi vizuri, kutegeana, hivyo haviwezi kutufikisha mahali. Ni lazima kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, na wewe mwenyewe uwe mlinzi wako mwenyewe. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kuyafikia malengo yetu. Niseme kwamba mimi nimewasikia yale yote pia mliokuwa mnazungumza. Najua yatafanyiwa kazi. Tobias kwa sasa ambaye nimemkabidhi kampuni hii atafanya kazi vizuri na mtapatiwa kila kitu ambacho mnakihitaji. Niwaambie tu, msiache kumuunga mkono Tobias. Mimi nitakuwa kama ninakaimu kila kitu kinachofanyika hapa. Kwa hiyo hayo ya bonus, hayo ya ongezeko la mshahara na pia na vitu vingine vingi viko ndani ya hii kampuni na vyote vitafanyiwa kazi. Lakini pia utendaji wenu wa kazi utakuwa ni wa muhimu sana, kama wakurugenzi wa kampuni, kama waajiriwa, accountant, yoyote ambaye ameajiriwa katika hii kampuni. Kumbuka una deni la kufanya kazi kwa bidii katika hii. Sasa mama, utaendelea kukaa hapa kwa mjomba mpaka lini? Una mpango gani na hapa kwa mjomba? Sio kwamba sitaki ukae kwa mjomba, lakini mama, hata kama umevunjiwa, huwezi kuacha nyumba yako na kuja kuhamia kwa mjomba. Tambua ulishakaa muda mrefu sana kwa mjomba. Ina maana sisi mpaka tuje kukusalimia tuje kwa mjomba. Namshukuru mjomba kwa kuweza kukaa na wewe na kuweza kukutunza hasa katika hiko kipindi chote ambacho umepitia. Lakini mama, bado unahitajika urudi nyumbani kwako. Kule nyumbani kuna kuhitaji, na unajua hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutunza kule nyumbani zaidi yako. Na pia nafurahishwa sana ninapokuja na kukuta kule nyumbani. Mama, mimi nitakuwekea ulinzi. Haujanisomesha ili mimi niweze kuja kuwa ni mwanaume ambaye ninamwacha mama yangu katika hatari. Hapana, ulinisomesha ili niwe mwanaume ambaye ninanguruma na kumlinda mama yangu.
Herman, sikatai mwanangu, lakini umeona mazingira ya kule nyumbani. Ina maana ulitaka mimi niendelee kukaa kule baada ya yale yote yaliyotokea? Herman, wewe unakaa na mke wako kwa furaha. Kama kweli ulikuwa unanijali, ungeniletea watoto niweze kuja kukaa nao, kwamba bibi yao anataka kukaa nao apate furaha, aweze kucheza na wajukuu zake. Lakini wala hilo hujaliona kama ni la msingi. Halafu bado unaniambia mama, tunakupenda, tunakujali, tuna... Herman, hebu nyamaza. Unanipendaje mama yako wakati hakuna kitu chochote kinachonipa furaha kule ndani ya nyumba? Naishi mwenyewe kama mchawi. Herman, hata mke wako kutoka huko na kusema ngoja kwanza nikamsalimie mama mkwe, hawezi. Leo hii unaniambia mama unanipenda. Umeanza lini? Wewe unayempenda ni mke wako, sio mama yako. Hebu niache nikae kwa kaka yangu. Mama, watoto wako shuleni. Ina maana unataka tuwatoe watoto shuleni waje wakukusalimie? Mama, mimi naongea vitu ambavyo ninavyoviona. Mama yangu, ukikaa hata hapa kwa mjomba siku mbili tatu utaanza kulalamika, mara kimetokea hiki, mara kimetokea kile. Kuliko hayo yote mama, epusha shari, kaa kwako. Unajua mama, mimi sio kwamba sitaki ukae kwa mjomba. Unaweza ukakaa muda na wakati wowote unaoutaka, lakini unajijua wewe mama, namna ambavyo ulivyo mama yangu, eh? Changamoto ambazo uko nazo mama. Mtu akifanya kitu kibaya tu kidogo, unavyojua kukibeba. Mama, mke wangu ndiyo nampenda, ana nafasi yake. Wewe mama yangu una nafasi yako, lakini mama, hata nikikuletea watu nyumbani huwezi kukaa nao hata sekunde moja.
Unasikia yale ambayo unazungumza, siwezi kukaa nayo. Umeshaamua kwamba mimi siwezi kukaa nao. Sasa ni kitu gani ambacho kitabadilika? Eti niambie Herman, ni nini ambacho kitabadilika? Niache na maisha yangu. Mmeshakaa huko mkapanga mkaamua, sasa hivi unakuja oh, mama kimepanda kimeshuka. Herman, baba, mimi nilichofanya ni kuzaa. Namshukuru Mungu kwamba nilipata mtoto anaitwa Herman. Umepata familia, umemsahau mama yako, ni sawa. Mimi nina watu wanaonipenda, ikiwemo kaka yangu huyu ananipenda sana, ndiyo maana niko kwake, na siwezi kukaa kule eti limetokea tatizo nikakaa mwenyewe. Sikuzaliwa peke yangu, nina kaka yangu, nina ndugu zangu, nina watu wanaonipenda kama wewe unavyompenda mkeo. Kwa hiyo niache, sema kilichokuleta.
Anyway, mama, mimi nimekuja kukusalimu. Hilo tu ndo ambalo nimekuja kulifanya hapa mama, wala sijataka hayo yote tuyazungumzie. Unajua mimi Herman huwa sipendi maneno kabisa. Nakupenda mama yangu, na ndo ukweli utabaki kuwa hivyo.
Afande, samahani kwa kukusumbua. Nimekuja hapa kwa ajili ya mtu muhimu sana katika maisha ya baba yangu. Namwona akiwa anahangaika, akipotea, na mimi siko tayari kuweza kumwona akiwa anapotea. Nataka uweze kumsaidia. Najua amejiingiza katika sakata kubwa sana la madawa ya kulevya, lakini labda nyinyi afande hamna taarifa ama bado hamjajua zaidi mmiliki wa hilo eneo ni nani. Naweza kuelewa hilo, lakini si mwingine ni Mira, mtoto wa baba yangu ambaye amemlea kipindi chote hicho kama mtoto wake. Naelewa ni kwa kiasi gani inavyomuumiza mzee wangu, lakini ninachotaka afande ni wewe uweze kumwondoa katika hizi shida ambazo yuko nazo. Najua unaweza afande, ukaenda hata kama hana kithibitisho, lakini angalia hali ambayo yuko nayo, amebadilika afande.
Lucy, unajua hicho ambacho unakisema ni kitu kikubwa sana na kinaweza kikamweka mtu ndani. Unaelewa hilo? Lucy, huyu ndugu yako Mira tumeshaenda tumemfata kama mara mbili mara tatu, lakini hatujampata na chochote. Sasa hivi tukienda tunaenda kwa njia gani? Hebu niambie, wewe unataka kufanyaje? Kwa sababu hii sasa Inaweza ikawa ni kesi dhidi yetu kwamba tunamfanyia harassment kila wakati na hatumkuti na chochote. Tunachokisachi ni kitu gani katika hiyo nyumba? Hebu niambie, labda unipe kitu ambacho kinaweza kunisaidia mimi na kunionyesha kwamba hiki ni kitu ambacho ninaweza nikamkamata nacho. Wewe unataka tufanyeje? Eh? Na kuuliza hivyo ili nipate mwangaza.
Afande, naelewa ninachokiongea. Afande, ukimwangalia Mira yule aliyekuwa kipindi kile na Mira wa sasa ni vitu viwili tofauti. Na nimeshamkuta hayo maeneo zaidi ya mara mbili mara tatu. Mimi nitakuelekeza maeneo yote ambayo unaweza ukamkuta, ambayo yana vielelezo vyote vya dawa za kulevya. Afande, Mira ni punda. Anaweza sijui athari yake kwa sasa. Mimi nimeona watu wakifa. Nimepoteza marafiki zangu wa karibu kabisa katika kazi ile. Japokuwa mimi sikuwahi kuingia. Sio kwamba sikuwa na shida. Nilikuwa na shida sana afande. Lakini hiyo haikuwa ni kazi ambayo nilichagua. Niliona kama ni kujitafutia kifo kwa haraka zaidi. Lakini yeye alioni hilo afande. Wale wanamtumia. Na akishapata changamoto yoyote wanamfukuza na kumwondoa.
Sawa, kama utanipatia vielelezo ambavyo vitanifanya niweze kumkamata ni sawa, lakini pia unatambua kwamba endapo tukimkamata na hivyo vielelezo huku mahakamani ana miaka mingi tu ya kuweza kukaa magereza. Unatambua hilo? Na hicho ndicho kitu ambacho unakihitaji, eh? Kwamba ndugu yako, kwa sababu hawezi kukutwa na hatia tukamwacha tu akaenda hivyo, ni lazima alipe kulingana na makosa ambayo ameyafanya. Na kama unavyojua jeshi la polisi huwa halimwonei mtu, litamhukumu kulingana na makosa yake. Mna kila kitu, mna baba mzuri anawajali. Sijui ni kwa nini mnatoka huko mnakotoka mnaenda kujiingiza kwenye vitu ambavyo sio vizuri. Hawa watu hawa wa madawa ya kulevya huwa wanapenda kutumia watu na mwishowe wanakutupa kama takataka.
Afande, nakuelewa afande. Lakini afande, mimi sitaki afungwe kwa muda mrefu. Nataka yani apate funzo na fundisho. Wakati huo akiwa anatibika kwa kile kiwango ambacho ameshatumia, kwa sababu na yeye ni mmojawapo. Kabla hujabeba, najua ni lazima utaonja. Ameonja tena, ameonja sana, sio kwa mabadiliko ambayo yuko nayo. Akishajifunza, naamini ya kwamba hawezi kurudia tena. Atasahihisha yale makosa ambayo amepitia. Hilo ndilo lengo langu afande. Tafadhali afande Sebastian, naomba unisaidie kama kaka yangu.